Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Dakika 90 za mchezo wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, miamba hii kutokea huko Misri, mechi ambayo iliweza kuchezeka majira saa 3 kamili za usiku. Ilikuwa ni mechi ngumu, mechi ya pasua vichwa, mechi ambayo kwelikweli ilikuwa ni tata kwelikweli. Tunaona wekundu wa Msimbazi Simba walifanya makosa kipindi cha kwanza hicho hicho dakika ya 4 tu na Simba walifanya makosa kuruhusu goli. Tunaona Hussein Shabalala alifanya makosa na kumruhusu mpinzani akapita, lakini pia Inonga Baka ambapo naye alifanya makosa. Tukaona wapinzani yani Al Ahly wakapata nafasi, hatimaye wakawa wamezitikisa nyavu, wakawa wamefunga goli la kibabe kipindi cha kwanza hicho, dakika ya 4 tu wakawa wamefanikiwa kuzitikisa nyavu, na kama wanavyojua Al Ahly wakipata goli mapema, basi watarinda, watazuia katika eneo lao la goli ili lisingie goli lolote hata kidogo. Ndo hicho alichokifanya. Hatimaye baada ya kufunga goli hilo, kilichofuatia tu tunaona Simba walikuwa wanapata nafasi nyingi za wazi, walishindwa kuzitumia, lakini ndo hicho kilichotokea. Tunaona Al Ahly jinsi ambavyo walicheza na muundo ambao walitumia vitu viwili kwa wakati mmoja, yani walikuwa wanazuia katika eneo lao la goli, lakini wakati huo huo walikuwa wanashambulia. Tunaona jinsi ambavyo walikuwa wanawazuia wekundu wa Msimbazi Simba ili wasipite, yani Simba Sports Club alikosa nafasi kabisa ya kuweza kufunga, lakini pia tunaona Simba walipambana kweli kweli mpaka walikuwa wanafika katika eneo la box, lakini walikuwa wanafanya makosa makubwa, yani walikuwa wanakosa magoli ya sehemu za wazi kabisa. Tunaona huyu Saido Ntibazonkiza alikosa magoli mengi ya wazi, yani katika maeneo ya box alikuwa anakosa, lakini mwingine pia Onana Somba Somba na alifanya makosa, alikuwa anakosa magoli ya nafasi za wazi kabisa. Kwa hiyo Simba alipata nafasi nyingi, lakini ndio hivyo alishindwa kuzitumia. Yani Simba baada ya kuruhusu lile goli kipindi cha kwanza, basi alijitoa katika mchezo. Tunaona alianza kupoteana, licha kwamba alikuwa anapata nafasi, lakini bado alikuwa na pressure kwamba leo itakuwaje. Yani ni bora Simba angeweza kutoka sare ya 1-1 kuliko kupoteza akiwa katika nyumbani katika dimba lake, maana siku zote mcheza kwao hutuzwa. Yani Simba ingebidi akapambana kwa namna yote ile ili ahakikisha anashinda akiwa nyumbani, lakini ndio hivyo Simba hatimaye akawa amepoteza goli 1-0 katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, na hatua nyingine ya marudiano itakayofuata Simba atakuwa ugenini, ambapo ataenda huko Misri kuifuata miamba hii Al Ahly. Unadhani kweli anaweza katoboa ikiwa ameshindwa kuwafunga nyumbani kwake hapa katika dimba la Benjamin Mkapa? Lakini mpira ni mchezo wa makosa, maana unabadilika badilika. Simba anaweza kaenda huko akawafuata kwao, lakini pia akaweza kawazibu, maana siku zote mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, yote yanaweza akatokea. Lakini Simba amefanya makosa kuweza kupoteza akiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba nao walicheza kwa mifumo tofauti tofauti, tunaona pia walikuwa wanazuia, lakini pia walikuwa wanashambulia, lakini kocha alifanya makosa. Kocha Benchika alifanya makosa makubwa sana katika mechi hiyo, alifanya makosa makubwa sana. Tunaona amekuja kumwingiza Luis Jose Miquissone katika dakika za mwisho mwisho kabisa, amemwingiza yani zikiwa zimebakia dakika 5, alifanya makosa makubwa. Tunaona Luis Jose Miquissone baada ya kuingia kipindi cha pili hicho alienda kubadilisha mchezo, alikuwa anapiga magoli manyuklia makombola kweli kweli, ambayo ilikuwa inawafanya hoi pia wanachoka Al Ahly. Kwa hiyo kama angeingizwa angalau hata kwenye dakika 70 au 75, basi kuna kitu ambacho angeenda kukifanya, maana Luis Jose Miquissone anawajua vizuri Al Ahly, maana amecheza nao sana, lakini pia ashawahi kuwafunga. Kwa hiyo kocha Benchika naye alifanya makosa. Kama angemuingiza mapema Luis Jose Miquissone, basi kuna kitu ambacho angeweza kukifanya, kuna uwezekano angeweza kuzitikisa nyavu, maana alivyoingia tu zile dakika 5 zilizokuwa zimesalia alianza kuonyesha kitu cha ziada, kitu kikubwa sana, mpaka mashabiki walianza kufurahi, lakini ndio hivyo wakaanza kulalamika, kwa nini amemuingiza katika dakika za mwisho, kwa nini asingemuingiza mapema? Kwa hiyo kocha Benchika naye kuna makosa ambayo aliweza kuyafanya katika mechi hiyo ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali dhidi ya miamba Al Ahly kutokea huko nchini Misri. Lakini ndio hivyo, hatimaye dakika 90 za mchezo zikawa zimemalizika, Simba Sports Club 0 lakini Al Ahly 1, na wao wamefurahi maana wamepata goli la ugenini, lakini pia alama tatu wamezichukua kibabe kabisa mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba Sports Club ni timu ambayo ina mashabiki wengi. Tunaona mashabiki jinsi walifurika kuja kushuhudia timu yao, lakini pia kuja kushangilia. Lakini baada ya mechi hiyo kuisha, mashabiki walianza kulalamika wakisema wao wengine wametokea mikoani kuja kuishangilia timu yao, lakini Simba alichokifanya amefanya makosa kuweza kuruhusu kufungwa akiwa kwake, lakini pia Amefanya makosa yeye kutokushinda. Wamelalamika sana, maana wengi wametoka mbali mikoani kwa, lakini hatimaye ndio hivyo imeshakwisha kutokea. Dakika 90 zenyewe zimeamua, mchezo ndio umemalizika hivyo, Simba amepoteza. Simba hawezi, sio kwamba hawezi kuwafunga, lakini inabidi ajipange kwa nafasi nyingine katika raundi ya pili ambapo ataifuata miamba hii huko Misri. Anaweza kabadilisha akapindua meza, maana mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Simba anaweza kupindua meza, kwa hiyo nafasi bado anayo, inabidi aendelee kujiandaa, kujifua na kuweza kujiandaa kweli kweli kuweza kuwakabili hawa Al Ahly ambao wameweza kupata alama tatu akiwa ugenini kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini leo wananchi Yanga nao wanatarajia kushuka dimbani kwa kabili Mamelodi Sundowns. Unadhani itakuwaje? Yanga ataweza kutoboa au hataweza? Lakini Simba unadhani kweli akiwafuata Al Ahly kwao atatoboa au hatatoboa? Tuma maoni yako, tuma komenti yako hapo na tutaipitia. Ni kumbusha tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe ikusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zote za kimichezo. Langu jina letu Official Sabo, unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media.